Onsi kwa ketu iko nino. Wewe ukenda bilansi kwa hivyo na kama nino etu kile kinu keki kebiepe, si ndio? Lakini ungemuuliza angekwambia, au ungempokea angekwambia uzito wa mzigo aliofanya nini aliobeba. Nina maana kubwa sana nilipozungumza hilo jambo. Unaweza ukawa unachukulia jambo la ubunge kama jambo dogo sana, au jambo la kuleta maendeleo sehemu ni jambo dogo sana, lakini tukisema wewe uanze mchakato wa kuleta hayo maendeleo, ndio utajua kwamba shughuli ipo. Shughuli ipo. Lupila oye! Lupila safi. Safi. Tuna mambo karibia matatu au manne. La kwanza, sisi Makete kwa wilaya kitaifa, sisi Makete kitaifa Tanzania, na juzi kuna soma bajeti ya maji, ndio tunaongoza kwa usambazaji wa maji kwa wananchi
Ndio.
kitaifa. Kata ya Lupila peke yake imepokea miradi ya maji ya zaidi ya bilioni 1 na point. Ninajua miradi imesimama eneo la Kijiombo, eneo la Ukange na maeneo mengine haijasambaa vizuri. Na juzi bungeni niliuliza, niwahakikishie tumeshapata fedha, tunakuja kumalizia. Lupila we, hiyo ni sekta nini ya maji. Tulipokuja kuomba kula mimi na mheshimiwa diwani hapa, kuna maneno alitoka kwenye mkutano mmoja. Yeye mbunge na mheshimiwa diwani hawezi kuleta umeme Lupila. Walituambia mimi na mheshimiwa diwani hatuwezi kuleta nini? Umeme. Hatuwezi. Vitu wetu kwa mwisho kono. Na wakaweza. Mheshimiwa diwani amefanya kazi kubwa sana. Acha swala la umeme kusambaa, hilo liache kwanza. Ila umeme Lupila umefika hujafika?
Umefika.
Swala la kusambaa kwenye vitongoji ni hatua nyingine. Swala la kuwasha kwenye maeneo mengine ni hatua nyingine. Umeme umefika hujafika? Umefika. Pigeni sana makofi mheshimiwa diwani. Waliotubeza tumewajibu kwa matokeo. Walisema umeme Kijiombo hautafika. Ila umeme Kijiombo umefanya nini? Umefika. Tulichobakiza mimi na mheshimiwa diwani ni kusambaza umeme kwenye vitongoji. Na moja kati ya jambo ambalo aliniambia mbunge, tumefikisha umeme Lupila, lakini umeme kituo cha afya haupo na sekondari. Nilisimama wakati waziri ni January Makamba, na mheshimiwa diwani nikamwambia angalia, nauliza hili swali. Nikamwambia January Makamba, tunapeleka umeme wakati wewe ni waziri, tunapeleka umeme Lupila, lakini sekondari na kituo cha afya umeme haupo. Akasema ninakuahidi, ninatoa kilomita 2 za kupeleka umeme. Na wamekuja wamepima na mashimo wamefanya nini? Wamechimba. Uongo mheshimiwa diwani? Niwahakikishie tunaleta umeme hapa, unawashwa na sekondari unafanya nini? Unawashwa. Hizi ni taasisi za muhimu. Hiyo ni sekta nini ya umeme. Na ninashukuru sana wazawa wanaotoka hapa. Huwa wanatuma message, wanasema mbunge, nimerudi nyumbani nimeiona nguzo. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kama Lupila umeme utafanya nini? Utafika. Nimwambie hapana. Tuliahidi, wajibu wetu ni kuiomba serikali itekeleze. Tumeenda hivyo na mheshimiwa diwani.
Niwaombe wana Lupila na wana Makete wote, huu ujumbe naomba ufike wilaya nzima. Sisi kabila letu ni moja, bonde letu ni moja. Naomba ukabila usiwepo. Huyu mbunge anatoka Bulongwa, tunatakiwa tuwe na mbunge mmoja. Hawezi kutoka kwenye kata zote ndugu zangu. Uongo kweli? Kweli. Ernesta dada yangu huyu anatoka wapi? Ludiru kule. Kwa nini asitoke Ukange? Kwa nini asitoke Kijiombo? Mkasema wana Lupila tunatakiwa tutoe diwani mmoja, atatoka kwenye kijiji kimoja atawakilisha vijiji vingine vyote. Si mnapendana? Si mnampenda diwani huyu? Ndivyo ilivyo hata mbunge. Ile dhana ya kusema mbunge sio ametoka mali gani. Mbunge anapendelea ndugu zangu? Ana upendeleo? Naomba mseme kwa sababu wote ni wacha Mungu. Lupila anafanya kazi afanyi kazi?
Anafanya.
Lupila. Mbunge Lupila anafanya kazi afanyi kazi?
Anafanya kazi.
Nafurahishwa sana kwa maneno yenu haya, kwa sababu tunachohitaji, hatuhitaji mtu.
Tunahitaji kiongozi anayefanya kazi bila upendeleo. Na yasema maneno haya wana Njombe wakasema wana Makete wana viongozi wazuri. Mneki ngoja atoke Lupila. Sisi wana Makete wote tuliungana.
Ndio.
Okoka mjumbe wa NEC anatoka Lupila.
Ndio.
Kwa nini mahali pengine wasipige kelele? Tunajua Okoka anatosha kuongoza mkoa huu pamoja na wilaya hii. Ni vilivyo tujenge imani hii kwamba huyu mbunge anatosha kuiongoza wilaya hii akiwakilisha kata zingine.